Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametupa kibali tena cha kuungana hapa madhabahuni, na utaratibu bado uko pale pale. Mara zote kinachofanyika ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu ni mwema na ametupatia siku tatu rasmi kabisa za kuingia na kuomba kwa habari ya watu ambao wamechoka, watu ambao wamepitia mambo mengi na wanaona kabisa ni kama hawawezi kwenda mbele, ama ni watu ambao wanapambana sana lakini hawaoni nuru mpya mbele yao. Ni watu ambao wana mahangaiko mengi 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 sana. Inafika mahali sasa wakati mwingine hata kuomba inakuwa ngumu, kwa sababu unabaki unajiuliza tu, kwa nini mimi? Mbona yananipata mimi? Mbona yanatokea kwangu? Mbona nina mzigo mkubwa? Mungu labda hanioni. Vitu vinakuwa vingi sana kwenye akili yako vinavyokupelekea pia hata unakosa namna sahihi ya kuomba. Na kwa sababu ni maombi ya siku tatu, manake tumeanza ratiba yetu siku ya leo, tuna uhakika kabisa Mungu anakwenda kutusaidia. Yako maelekezo mengi sana ambayo Roho Mtakatifu ameruhusu tuyapate, ameyaachilia hapa madhabahuni, na kuna namna, kwa sababu ni taarifa ama niseme ni ratiba ambayo ameiachilia yeye, manake kuna mtu mmoja anayekwenda kumsaidia. Mimi sijui nani anahitaji huu msaada, lakini Roho Mtakatifu anajua. Mimi sijui nani amekwama mahali, lakini Roho Mtakatifu anajua. Mimi sijui nani amechoka, anaona mzigo aliobebeshwa ama mzigo alionao kwenye maisha umekuwa mzito sana, ni kama mzigo unakuelemea, lakini Roho Mtakatifu aliyeachilia hii ratiba anakwenda kudili na maisha yako, anakwenda kukusaidia 100%, 100%, naweza nikakuthibitishia hilo. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na tunaweza tukajifunza kwa ndugu wengi sana ambao wanapatikana kwenye maandiko matakatifu, kwenye Biblia, namna ambavyo ilifika mahali pia hata wao wakachoka. Kwa hiyo kuchoka kwako sio mara ya kwanza, na wewe sio mtu wa kwanza kupitia hiyo hali. Wewe sio mtu wa kwanza kukosa, wewe sio mtu wa kwanza kutengwa, wewe sio mtu wa kwanza kunyanyaswa, wewe sio mtu wa kwanza niseme kudharauliwa kama kudharauliwa. Wewe sio mtu wa kwanza kupitia mambo ambayo unayapitia. Wapo ambao walipitia, na tunamshukuru Mungu kwa sababu walishinda, na kuna vitu vya kujifunza kutoka kwao, kuna mambo ya kujifunza kutoka kwao. Pamoja na kwamba kuna hali ya uvumilivu, lakini katika kuvumilia ni aina gani ya maisha ambayo unapaswa kuyaishi ili uweze kutoka salama kwenye hilo eneo, kwa sababu huo ni mtego wa shetani. We kupita kwenye mazingira fulani pia ni mtego wa shetani, ambapo usipokuwa makini utajikuta unaangamia hapo, utajikuta unaangamia hapo. Sasa sitaki nitoe maelekezo mengi sana kwa sasa hivi, ila baadaye usiku saa 5 tutakutana kwenye ratiba yetu ya kusikiliza neno na kuingia kwenye maombi, ili tuweze kupata maarifa ya kimungu, alafu tujue namna gani tunaomba mbele za Mungu, tuweze kutua mizigo ambayo kiukweli imekuwa mizito sana, imekuwa mizito sana. Kuna nafsi ya mtu mmoja ambayo imechoka na inatakiwa ikombolewe. Mimi sijui ni kwenye eneo gani la maisha yako, lakini kuna nafsi ya mtu mmoja imechoka, imechoka. Nilikueleza kwa habari ya Petro, namna ambavyo ilifika mahali Yakobo alishakatwa kichwa gerezani na ikafuata zamu ya Petro, na ndipo ambapo kanisa lilishtuka na likaamua kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea Petro. Manake wangefanya masihara, Petro naye alikuwa anaondolewa kichwa. Wangefanya mchezo, Petro maisha yake alikuwa anaishia pale. Kanisa likaingia kwenye maombi very serious, very serious kabisa. Likaanza kumlilia Mungu, likaanza kumlilia Mungu kwa habari ya Petro, kwa habari ya Petro. Na kuna malaika ambaye Mungu alimtuma akaenda kumsaidia Petro. Manake ni watu wengi sana pia mpo kwenye vifungo vya magereza ya kiroho. Watu wengi sana. Kuna gereza la kiroho la umasikini, na hili limekamata watu wengi sana. Na unapokuwa gerezani, manake you are not free. Hauna uhuru huo. Yani umefungiwa mahali. Unasikiliza, unaelewa ninachokwambia. Manake hauna uhuru kabisa wa kufanya chochote. Wengi sana wapo kwenye magereza ya magonjwa katika ulimwengu wa kiroho. Wengi sana wapo kwenye magereza ya madeni. Hata ikitokea umepata fedha fulani, ni lazima utalipa kwa watu na unajikuta unarudi kwenye same situation. Wengi sana wapo kwenye magereza ya mahusiano mabaya, mahusiano mabaya kwenye maeneo mbalimbali. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunahitaji Mungu aingilie kati maisha yetu. Na ndio maana nimesema kuna nafsi ya mtu mmoja inahitajika. Mungu anataka amsaidie mtu. Mungu anataka amvushe mtu. Ni kweli umekuwa ni mtu wa kulia, ni mtu wa machozi. Unajiuliza why me? Kwa nini haya mambo yananipata, yanatokea kila siku? Mbona ni kama sometimes natamani nibadilike, nitoke kwenye mazingira mengine, lakini nashindwa. Nashindwa kabisa, nimechoka. Nilitegemea maybe labda mwaka utakuwa ni mzuri, lakini bado mpaka sasa hivi, mpaka mwezi huu bado kuna vitu havijakaa sawa. Nahitaji msaada. Nahitaji msaada. Nimechoka, siwezi. Nahitaji msaada. Kuna mtu mmoja anahitaji msaada, anahitaji msaada. Kama sio wewe, hongera. Unaweza ukashirikiana na mimi kuwaombea ndugu zetu. Lakini kama ni wewe, Mungu akukumbuke. Wanadamu wanaweza akakusahau kabisa. Pamoja na kwamba unaweza ukawatendea wema, unaweza ukawasaidia kipindi uko vizuri, unaweza ukawashika mkono, unaweza ukawasapoti kwa namna moja ama nyingine, lakini the time will come ambayo Watakusahau, watakusahau. Yusufu alikuwa gerezani pamoja na ndugu wengine tu wengi, alikuwa gerezani. Na tunafahamu kipawa cha Yusufu ilikuwa ni kutafsiri ndoto. Ukisoma na mimi kitabu cha Mwanzo 40, ukaanza labda mstari wa 5, ukiwa na muda nenda mstari wa 5 mpaka wa 23. Kutokana na muda hapa siwezi nikakusomea mistari yote, lakini nataka nikuonyesha kwamba Yusufu aliwasaidia baadhi ya wafungwa wengine ambao walikuwa wanaota ndoto, akawapa maana ya ndoto ambazo aliziota, na mbele ya safari zilitokea. Kuna watu waliangamia kutokana na ndoto alizoziota, lakini kuna watu waliinuliwa wakatoka gerezani. Sasa natamani nizungumze kwa huyu ambaye alitafsiriwa ndoto na akainuka, ndoto ikatimia, akabadilishiwa historia, akawa na maisha mazuri, akatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka baada ya Yusufu kuwatafsiria ndoto. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Alikuwa ni mkuu wa wanyweshaji wa mfalme, manake akarudi kwenye nafasi yake, akarudi kwenye nafasi yake. Biblia kwenye mstari wa 23 neno la Mungu linasema, lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Na walikubaliana kabisa kwamba mkitoka mnitaje vizuri huko, mnikumbuke, mnikumbuke na mimi. Lakini wamefika level nyingine, hawajamkumbuka Yusufu. Huyu mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu. Biblia inatuambia alimsahau. Yusufu akaendelea na mazingira yale yale ya gerezani. Sijui nazungumza na nani ambaye hali yako haiko sawa kabisa, na ni kama mmoja kati ya watu ambao wanahitaji msaada wa haraka. Listen to me. Listen to me. Tukutane madhabahuni saa 5 usiku. Leo ni siku ya kwanza. Kama nilivyokuambia, unajisikia kufunga, unaweza ukafunga. Hata kama hujaanza leo, kesho unaweza ukafunga, lakini Ijumaa ni lazima mfungo. Na Ijumaa ni masaa 24. Jitoe kwa Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa, siwezi bila wewe. Mwambie nimeshapitia mengi sana, nimechoka, siwezi. Siwezi, nahitaji tu msaada wako. Kama si wewe kuingilia kati kunisaidia, hakuna jambo litatokea kwenye maisha yangu. Hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yangu. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mungu akusaidie sana. Unahitaji kutolewa hapo ulipokwama. Unahitaji kuvushwa hapo ulipokwama. Kuna wanadamu huenda wamekukataa, wamekusahau. Na wakati mwingine si tu marafiki, mpaka ndugu. Unajua kuna nyakati huwa zinakuja mpaka ndugu wanasimama kinyume. Yaani ni ndugu kabisa wa damu na wanakuambia tuone utafika wapi. Tuone utafika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ujidisconnect kwenye roho za uovu. Ndio zinazotesa maisha yako. Ndio zinazokuonyesha kwamba umetengwa. Ndio zinazokuonyesha kwamba haubarikiwi. Ndio zinazokuonyesha kwamba Mungu hakukumbuki. Kuna connection za adui kiroho kwenye maisha yako ambazo nilikwambia jana, either umetengeneza mwenyewe kwa mfumo wa maisha yako unayoyaishi au umetengenezewa. Maombolezo 5:7 nasema baba zetu walitenda maovu, walitenda dhambi, lakini hii shughuli ndo tunaiishi sisi. Mateso ndo tunayaishi sisi, lakini dhambi walitenda wao. Manake kuna connection ambayo ilitengenezwa na wazazi, ilitengenezwa na ukoo wetu na ndugu zetu wa zamani. Imefika time sisi ndo tunapitia shida. Manake sometimes shida unayoipitia wewe huenda haujaisababisha wewe, haujaisababisha wewe. Kuna historia nyuma yako ambayo ilitengenezwa, historia ya ubaya, ya uharibifu ilitengenezwa. Umejikuta unaishi maisha ya laana, maisha ya uharibifu, maisha ya mateso. Sikiliza nikwambie kitu, hivi vitu vipo and there is no way ukatoka kwenye hayo mazingira pasipo kuomba, pasipo kujidisconnect. Nisikilize, no disconnection, hakuna kutoka hapo na kuwa huru. You have to disconnect. Ni lazima ifike mahali hii minyororo uikate. You have to be free. Are you listening? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Lazima kabisa ujitenganishe, ujitenganishe katika ulimwengu wa roho. Sio tu kuwakimbia familia katika ulimwengu wa mwili naenda mbali. No, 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 no. Haya maroho yanakufuata popote ulipo. Lazima ujidisconnect katika ulimwengu wa roho. Na hapo ndo utaanza kuona mafanikio katika maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ni kweli umelia sana, moyo wako unavuja damu, moyo wako umeinama, hali yako haiko sawa, lakini tumwamini Mungu. Leo siku ya kwanza saa 5 usiku tunaingia kwenye ratiba yetu ya maombi hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Ushauri zaidi, maombezi zaidi, tuzungumze zaidi. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mungu akusaidie wakati tunaendelea kujifunza na kuingia kwenye maombi. Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe neema ya kusimama ili ukutane na muujiza wako. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako